Lakini awali ya yote, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitumie nafasi hii kwanza kushukuru sana kwa uongozi wako. Tumekufuatilia katika ziara kadhaa ukiwa Ufaransa na ukiwa Korea hii juzi. Umefanya ziara yenye tija kubwa sana kwa taifa letu. Maneno yanaweza kuwa ni mengi, lakini hivi juzi juzi, Mheshimiwa Rais, wachache walionisikiliza nilisema ukiona una miaka 40 au zaidi na una hela, usimlaumu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilimaanisha umezaliwa wakati wa Mwalimu, zimepita vipindi vingi vya kiuongozi, na kama hukuwa na hela, wai umlaumu mtu ambaye ana miaka 3 tu katika uongozi wake? Na kikubwa nilichokitaka ni kwamba wajibu wa serikali ni kuandaa mazingira yatakayokuwa rafiki ili kukusaidia wewe kuchemka na fursa zilizokwisha letwa na serikali, na kwamba lawama ni tamko la laana linalokufanya ujisahau pale ulipokosea na kutojisahihisha ukidhani upo hivyo ulivyo kwa sababu ya sababu ambazo sio kweli. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tunakuthibitishia kwamba mkoa huu utaendelea kuwa salama, salama kisiasa, salama kiuchumi, salama kijamii, lakini salama kwa watu wanaoishi katika mkoa wetu. Na tunafanya hivi kwa sababu mkoa huu ni potential katika mambo mengi. Mimi na wenzangu wakuu wa wilaya pamoja na watumishi wote wa mkoa huu tumesimama imara ili kuhakikisha kwamba yale ambayo unakusudia kuweza kufanyika katika nchi, basi na sisi tunakuwa sehemu ya kuyalinda, lakini ya kufafanua kwa watu ambao wanaweza kuwa kwa namna fulani hawajaelewa. Uelewa, Mheshimiwa Rais, is a gradual process. Tunaelewa taratibu, lakini mwisho wa siku tuna watu wanaelewa, na baada hapo wanakuwa sehemu ya mnyororo wa kazi nzuri ambayo umeendelea kuifanya. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Rais, naomba tumpigie tena makofi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.